Shwari shwari shwari.
Uko vizuri?
Niko vizuri mzee.
Bana, dakika 90 zimetamatika kule Mbeya. Shughuli imekuwa nzuri zaidi kwa sababu katika mechi tatu nne so far mnakuwa na pointi 12 kwenye msimamo wa ligi kuu. Tupe tathmini yako kwenye mechi ya leo.
Kwanza nasema mimi napenda kutoa shukrani kwa timu yangu ya Simba Sports kupata pointi 3 leo. Ilikuwa si kazi rahisi, ni kazi ngumu. Mechi ilikuwa tough na mechi ilikuwa ngumu. Nimeona Prison kipindi cha kwanza walivyokuja kwa tension kubwa, wakutaka matokeo, wakatuwini, wakapata faulo ikazaa bao. Baadaye Simba wakabadilika na kweli tumeona mpira mzuri na kweli leo mpira umetembea. Ule msemo watu wa sababu boli tembee, boli limetembea. Bila kumshukuru kocha wangu na kwa ujumla benchi la ufundi na wachezaji wote.
Walisema Simba wanacheza hamuna furaha, hakuna furaha uwanjani. Leo furaha umeipata masi.
Furaha tumepata, tumeona kweli, tumeona mchezo mzuri. Unajua watu walikuwa wanaona kama Simba ichezi, na kweli ukiangalia mechi za nyuma nyuma Simba kila mmoja anacheza kama kimpango wake wachezaji. Lakini leo tumeona timu nzima imecheza, imepambana. Mimi nashukuru Mungu, yale makelele ya wananchi na watu wengi kupiga mayowe, timu haitembei FA hivi, ni kweli leo timu imetembea. Congratulations kwa kocha kweli kaonekana katulia Robertinho na timu kufanya vizuri. Hii yote tunasema ni amshamsha timu ya kwenda mbele. Na maana gani? Na maana Simba alikuwa anahitaji pointi tatu kazipata safi na goli 3-1. Hii ni inamaanisha Simba anaenda kutetea ubingwa wake katika msimu huu.
Unamzungumziaje Kapteni John Raphael Bocco ambaye amefunga goli leo? Ni kutoka kule Chamazi kule.
Unajua kila kitu ni muda na wakati. Kila kitu ni muda na wakati. John alipambana kwenye mechi ya Dynamo, tumeona juzi Chamazi kule kafanya jambo kubwa, akaenda akachomoa ile goli kupiga ile shuti lake. Na leo tena John pia leo karudi katika ubora wake. Mimi nasema kila zama inakuwa na muda. Kuna kipindi John alipotea, lakini naona kadri inazidi kwenda John arudi katika ubora wake. Yule John wa miaka nyuma 10 iliyopita sasa ndio huyu hapa ambao watu sasa unamwona sasa hivi.
Unahisi nini kimebadilika sana kwenye kikosi chenu kwenye mechi so far nne ambazo mmezicheza?
Mimi kwa leo na kuangalia mechi ya nyuma ya Dynamo na za nyuma, kwa leo Simba imechange. Simba imeonekana kweli Simba inatamani kitu fulani. Simba kweli uwanjani inapambana, inafungwa goli, wanasafa mpira mwingi, wanatafuta goli la kuchomoa. Mimi na sasa hivi huu ndio mpira ambao Simba watu tulikuwa tunautaka. Mimi naomba tu wachezaji wangu waelewe Simba ni klabu kubwa. Watu wengi wanaiangalia Simba. Kwa hiyo ule mpira wetu wa nyuma ule, boli litembee na pasi nyingi, sasa ndio Simba hii ambayo inakuja sasa hivi mambo yanavyoenda.
Mechi jana uliangalia?
Ya Dar es Salaam Young Africans nimeicheki ile mechi dume nayo, mechi ilikuwa sio mchezo, mechi kali. Tumeona Yanga na EF game ilikuwa ngumu kwao. Muda mwingi EF wataanza mchezo, Yanga kwenye game walikuwa wamepoa sana, yani kama hawapo kwenye mchezo. Lakini sasa hivi ukiangalia, yani ukiangalia mwaka jana na mwaka jana Yanga kule alikufa kule kwa alikufa. Lakini mimi sasa hivi kwa siku zote Yanga amwenzagi EF. Hii kwa nini? Mimi nataka kuambia tu Young Africans, yani waelewe hii ndio ligi. Afu EF ni timu kubwa, ina wachezaji ambao wametoka Yanga, Simba, Azam, wana uzoefu mkubwa. Sasa wao mashabiki zao jana wanausha mawe, chupa, wakaenda wakampasua yule kipa hapa, tumeona kile tukaona hii si ungwana, hii si heshima, hii si adabu, hii sio mpira wa Tanzania. Ufungwa kupo. Kama timu yenu ni mbovu ni mbovu. Unajua mimi nikwambie kitu kimoja. Yanga haina ubora huo kama watu wanavyotegemea. Watu wengi walipima kwenye mechi ya Yanga na Elimeleki. Elimeleki sio timu ile shehe. Elimeleki ni timu ya kawaida ambayo mtu yote, hata mimi na hata sisi hapa timu yetu ya mtaani ya maveterani na wale tunawafunga sababu wale kwa hawana stamina, hawana uwezo huo. Kwa hiyo ina maana watu wengi walipima uwezo wa Yanga, ana uwezo mkubwa kupita kwa Elimeleki. Mimi nimeona game mbili za Yanga, na ile game ya Namungo na ile game na EF, pale ndo nimejua kama Yanga bado uwezo ni mdogo, na hii waenda kwenye klabu bingwa hii kesho kutwa kwenye makundi, haki ya Mungu hata pointi moja hatapata.
Inawapa confidence yote ya kuchukua ubingwa ambao umepoteza msimu huu mfululizo
Huu ndo msimu wetu, tumejipanga vizuri nje ndani, sio tu kwenye NBC. Simba kajipanga mpaka kwenye hatua kubwa ya klabu bingwa, kwenye hatua ya nusu finali. Mimi nakuhakikishia shem, hii haya maneno yangu yaamini, Simba msimu anakuwa bingwa wa NBC.
wa ligi kuu.
Mimi nakwambia
Nani amekuwa bora sana pale uwanja wa CCM pale wapi?
Mbeya Sokoine.
Mimi kwangu mimi kata yangu namba sasa John. John tumemwona John kapambana, John kaonyesha uwezo mkubwa, John kaipigania Simba, tumeona sana uwezo wake mkubwa. Hata ile kuna mmoja alikosa goli la wazi kwa ni bahati mbaya, lakini la pili akaenda akakisha makosa yake akafunga. Mimi nasema kwangu mimi mchezaji bora kwa wangu wa leo ni John Rafael Bocco.
Ikitokea mwananchi mkapanga group moja
La, na mimi ndo nataka iwe hivyo. Yaani mimi naomba sana Mwenyezi Mungu kama itapigwa kakata hiyo na ikitokea kweli tuko hapo tupambane tuone nani ambaye anaweza akafuzu kwa hatua ya robo finali. Lakini mimi kwa haraka kwa kuangalia timu ya Dar es Salaam Young Africans kwenye klabu bingwa, mimi hawana uwezo wa kupata hata pointi moja. Uwezo hawana, sababu hawana timu hiyo ya ushindani, hawana timu ambayo ya kusema ya kupata matokeo. Mechi mbili tu mimi nimeziona na Namungo na EF. Kweli pale ndio kipimo kikubwa kilikuwa cha Yanga, kama Yanga na ubora au Yanga hana ubora. Lakini Yanga ubora huo hana. Mimi nasema hivi wajipange, klabu bingwa ni ngumu, ni ngumu sana. Na mimi naomba Mungu kwenye hatua ya makundi tuende kwenye kundi moja.
Kwenye ligi kuu mnaweza mnakutana na ndani mwezi ujao.
Hata kesho tukutana naye, hata kesho mimi sina shaka. Mimi kocha wangu Robertinho, yani ukiangalia CV yake na Yanga toka kabla hata kuja Simba, Yanga alikuwa hajawahi kupata pointi hata moja. Mimi na imani hata kama hata kesho Simba na Yanga, Yanga anakufa.
Robertinho aendelee kuwa Simba ama sio?
Atabaki pale sasa, ndio wapi? Hana shida yote. Unajua yale maneno sio sisi watu wa Yanga, yani wale wanametia fitina, maneno mengi yamekuwa mengi, sababu si uongozi wa Simba na ufaini wamfukuze yule sababu alikuwa baki.
Si mlisema mbovu yule?
Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, uongozi wa Simba ni watu wa mpira ambao wenye weledi, wakina Mangungu, wakina Twageni na rais wetu wanaelewa hizi fitina, maneno mengi yamekuwa mengi, kocha fai, kocha mbovu, kocha huyo afukuzwe. Sisi tunasemaje, yule ni kocha bora na ni kocha ambaye ana mbinu na ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa. Na sasa hivi wana Simba, yani tusisikize maneno yao. Hao wanamhofia Robertinho, wanajua mbele ya safari anaweza akaenda kwa kutoa nishai.
Roger, unasema watani kwamba walirusha chupa na kumchana golikipa. Mbona nyinyi mlimrushia kapteni Bocco na kila akifunga amekuwa anakuja na wanyamazisha?
Sisi ile mechi na Power Dynamo hii ilikuwa mzuka. Simba alikopo anaongozwa goli moja. Ina maana magoli mengi Simba walikuwa wanakosa. Hii wale walikuwa wanaosha zile chupa zile siku ile pale Chamazi. Kama ulikuja uwanjani na vile ukaona wale sio Simba. Simba, mashabiki wa Simba wana hekima na adabu, wanaelewa mchezo ni nini, wakifungwa kwao poa, wakishinda kwao poa, hawana shida yote. Wale unajua kuna siku hizi kuna mfumo umeingia. Mtu anavaa jezi aonekane Simba ili baadaye afanye vivurugu. Simba mashabiki zao wengi ni wastaarabu na wengi ni waelewa. Tumeona jana hapa na hao wenzetu. Yaani hawana holiday ya mpira, hawana nini, wanafanya vurumai uwanjani. Ufungwa ni kupo kama timu yako mbovu ni mbovu, unafungwa tu. Kwa hiyo mimi na imani ile ya juzi ya Chamazi ili kuposeo sisi ni wao wenyewe.
Bana, tukushukuru sana.
Shukrani.